Ni Agosti 26 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV hapa katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na hiki ni kipengele chake cha mapema kabisa cha Yasemavyo Magazeti, na utakuwa na mimi Fadhili Kagika kuvipitia vichwa mbalimbali vya habari vilivyochapishwa katika magazeti ya Tanzania kwa siku hii ya leo. Ungana nami mpaka pale nitakaposema tumefikia tamati. Nikianza na gazeti la kwanza ambalo ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Lenyewe habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni habari inayosema Samia apongeza walioteuliwa kugombea, waziri mkuu asema uchaguzi utafanywa kwa uwazi, na CCM yapewa tano wanawake 35 kugombea majimboni. Ukurasa wa tatu una maelezo ya kina ya habari hii. Wakati habari nyingine ni Majaliwa asema tuwekeze kwenye ujuzi, waziri mkuu asema uchaguzi utafanywa kwa uwazi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine ni mradi wa bilioni 263 kufikisha umeme wa gridi Kagera. Ukurasa wa pili una taarifa hii kwa undani. Lakini ikigeukia upande wa Habari Leo michezo, lenyewe limeandika Yanga na Bandari kukipiga siku ya Mwananchi. Wakati huo huo uzinduzi wiki ya Simba kumwenzi Hans Poppe na maandalizi Azam Rwanda ya mkosha Ibenge. Nikiachana na gazeti hilo, gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe limeandika zikibaki siku mbili vyama saba vyajinoa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Wakati habari nyingine ni diwani wa viti maalum atikisa alikotoweka mgombea CCM. Ukurasa wa pili una maelezo ya kina habari hii. Lakini habari nyingine ni ndugu wa anayedaiwa kupigwa risasi na Dogo Janja waibua jambo. Wakati mwanamume achanwa gesti kwa viwembe na mpenzi wake hadi kifo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini nigeukie upande wa Nipashe Michezo, lenyewe limeandika Yanga Sports yatoa sababu kuivaa Bandari Kenya, wakati Maema asema ufundi wa Mamelodi mtauona Simba. Nikiachana Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti lingine ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku ambalo lenyewe limeandika ahadi ya kufikisha umeme wa gridi Kagera watekelezwa. Dr. Biteko ashuhudia mikataba ikisainiwa, asema Rais Samia alishaagiza mradi huo kutekelezwa kwa wakati, kwa usahihi na fidia kulipwa mwezi ujao. Habari hii kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Wakati habari nyingine ni Ummy asema Tanga mjini tumpe kura za kishindo Dr. Samia. Habari kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 4. Wakati habari nyingine ni miundombinu tactic yaleta manufaa makubwa. Nikigeukia pia upande wa Majira michezo, limeandika wiki ya Simba kuzinduliwa rasmi Mafinga Agosti 31, wakati Mkude na Boko kuagwa kwa heshima, mashabiki kutumia tiketi za fainali CAF Confederation Cup. Wakati habari nyingine ni Yanga waanza kuivutia kasi Simba Kariakoo Derby. Nikiachana na Majira, gazeti lingine ni gazeti la Uhuru kweli daima ambalo limeandika ujumbe wa Rais Samia kwa wagombea CCM ni walioteuliwa kuwania nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani, awatakia kila laheri katika maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine ni Majaliwa asisitiza uchaguzi mkuu, uchaguzi huru na haki, wakati kishindo cha mapokezi ya Dr. Migiro Dodoma. Nikigeukia Uhuru michezo, limeandika hizi ndizo sababu za mabondia kuwa masikini baada ya kustaafu. Wakati Simba kurejea nchini na Yanga kamili wiki ya Mwananchi. Hiyo ni Uhuru kweli daima. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi Tanzania ambalo lenyewe limeandika polisi wanne kortini tuhuma za uporaji bodaboda Moshi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 6. Wakati habari kubwa inasema mikoa 13 ya tosa wanawake CCM. Wakati habari nyingine ni pombe na sigara feki tishio kwa uchumi na afya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Wakati abiria wa ndege kubeba mzigo wa tozo mpya. Nikiachana na Mwananchi, namalizia na Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, mahususi kabisa kwa ajili ya zile habari za michezo na burudani. Imeandika striker mpya Simba yupo da, aisubiri timu itoke Misri, Fadlu angewanasa hawa. Lakini habari nyingine ni Yanga na Aucho kuna jambo, ukurasa wa pili una maelezo ya kina. Lakini habari nyingine ni CHAN 2024 Nusu fainali ya kibingwa, wakati kimenuka Man United ikitamatisha kwa namna hiyo. Na hayo ni yale ambayo yamechapishwa kwenye magazeti ya nyumbani hapa Tanzania kwa siku hii ya leo ya Agosti 26 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2025. Lakini kabla ya kutoka, mtazamaji, nina zawadi moja kwako ambayo ningependa kushiriki na wewe. Ningependa kukuambia tu kwamba anguko la jirani yako ama mwenzio usichukulie kama fursa ya shangwe kwa upande wako, bali iwe ni sehemu ya wewe kujifunza katika maisha yako. Asante na endelea kuifuatilia Mlimani TV.